Mtazamaji wa Khomein TV, Khomein TV leo imetembelea nyumbani kwa Betina hapa mtaa wa Mbae Mashariki. Mimi jina langu naitwa Ramla Masali na tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza naye. Kama mwezi mmoja nyuma uliopita, pia Khomein TV tulifika hapa kwa ajili ya kuzungumza naye na akatuelezea hali ambavyo alivyokuwa anaendelea baada ya kurudi Muhimbili, kwa sababu ni binti ambaye alipatwa na majanga kidogo, aliumwa na akakatika vidole vyake vinane vya miguuni, lakini baadaye akapata msaada wa kwenda kutibiwa hospitali ya Muhimbili jijini Dar es Salaam, na alivyorudi basi akatuambia anaendeleaje na tukazungumza naye. Lakini kwa sasa hivi hapa kuna jambo lingine ambalo limenileta na nitazungumza naye na utapata kufahamu nini ambacho hasa kimetokea. Betina, mambo vipi?
Poa.
Hebu tuambie nini ambacho kilitokea mpaka mguu wako ukawa katika hali hii ambayo tunaiona hapa kwa sasa hivi?
Nilitoka siku ya Alhamisi nilienda kaenda, sasa baada kutoka huko asubuhi nikapitia kwa shangazi. Baada kufika kwa shangazi nikaa nimekaa marudia sasa ya kurudia huko nyumbani kwenye saa 12. Nikamwaga shangazi, shangazi mimi naenda nyumbani. Kwa hiyo shangazi akasema kwamba unaenda nyumbani. Unaenda nyumbani ufanye, nikamwambia naenda kupanda bajaji. Shangazi akasema kama ndo kupanda bajaji, pale kuna bodaboda jirani pale nimuite akupakia uende. Nikasema hamna, nikupanda bajaji. Anisema tu kama ajali tu labda alikuwa tu ananiita tu barabarani. Basi baada kufika pale Nkanaledi nimefika. Ila Nkanaledi sikufika kabisa Nkanaledi. Nikasema hebu kwanza nitembee kwa mguu mpaka nyumbani. Kwa hiyo nimetembea mpaka hapo mahali hapa na kuna sehemu moja nita Kilimanjaro. Nikaa nimesimama pale. Kwa hiyo baada ya kusema nikasema kwa nivuke barabara nifike ng'ambo ya pili niende nyumbani. Sasa ndo nimevuka barabara ile. Sasa hapo nimepata ajali, nilivyogonga gonga hapa ndo sielewi. Kwa hiyo mpaka nikapoteza fahamu, akanichukua tu akanipeleka hospitali. Hospitali nikafika huko ambaye nani kuna huduma ya kwanza huko. Ndio huko nimeumia hapa kichwa, nikaumia kichwani, mguu wa kulia nikaa nimechunika chunika. Kichwa kilikuwa kinaniuma. Basi baada ya hapo ndo akanifanyia matibabu, akanishona kichwani na huko mguuni kidogo pale nani wakanishona. Na hapo kuningua hapo pale au mguu unauona hivyo kuna sehemu pale nani wakashona. Kwa hiyo ndo baada ya hapo ndo akanifanyia matibabu, nikakaa nikalaza kama siku 4. Kwa hiyo baada ya hapo wakaniruhusu nikaja nyumbani. Ndo akaniambia ndo baada ya wiki kuja kufanya mazoezi, baada ya wiki kufanya mazoezi. Sasa si unajua changamoto. Kwa baada ya kufika nyumbani hapo sasa ndio marudio sasa ya kwenda kule hospitali kawa hamna. Kwa hiyo tukawa tunaemwa emwa. Sasa ndo kuna baba mmoja anakaa pale kwa Juni karibu na zahanati kwa Juni. Ndo anasikia huyu ndo anatibu tibu kama mtu akivunjika mguu dokta wa mifupa, yani anamta dokta wa mifupa. Ndo mama ndo akaenda kina kuongea naye akasema kama gharama zake nitakuja na kuongea naye sasa basi nitakuja kumwangalia. Na kweli asubuhi akafika mpaka hapa mimi akanikuta. Wakaufungua nguo akaangalia akasema simpenya ziwa mwezi. Tukasema nguo hapo imevunjika. Kwa sasa gharama zake 80. Ndio mama akasemaje mimi niko peke yangu. Na yani nagonga tu kokoto kokoto ndo kama hivyo sasa kesi na siku nyingine zinatoka siku nyingine hazitoki. Ndo akasema basi kama hivyo mimi nitakusaidia nifunge huu mguu. Ikipatikana hiyo hela utanipa. Ndo asubuhi sasa ndo akatoka ndo akaja siku ya Jumanne iliyopita ile akaja kunani nguo akanitibu nguo akaufunga akandoka kwa. Toka amenifunga sasa hivi na wiki 2. Yaani mpaka leo na wiki 2. Kwa ndo mwenyewe ndo bado hajafika. Ila ndo sasa ndo kutembea kule sitembei.
Na baada ya kufungua mguu sasa hivi maendeleo yako yapoje? Unalala usingizi, hali ipoje yani?
Kusema kweli toka niliporudi hospitali Ligula mpaka kufika toka amenifunga huyo baba mguu sijisikii maumivu. Kusema kwa maumivu sana. Jisikie usingizi nalala. Usingizi na kusema kweli usingizi nalala kabisa kwa kujisahau.
Wakati umeenda hospitali Ligula, ni ulifanyiwa vipimo ukaambiwa mguu umevunjika ama umeambiwa tu labda kuna vitu vimesigana huko ndani ama walikuambiaje?
Waliniambia mguu mara ana hata madaktari wenyewe ukiwaona kwanza wanachegelezea, wengine nasema mara umestuka, mara umevunjika. Sasa mwingine anasema mwingine sasa ndo kuna daktari mmoja akasema wake akasema inabidi uende nani Nyangao wakeke chuma mguu pone haraka, pone haraka. Sasa hapa mimi sielewi kama umevunjika. Lakini madaktari wenyewe sasa saa zingine wao wanakuwa wanazingua. Akija daktari anakuambia uende Nyangao. Mwingine anakuambia sijui mguu nani umetekelezeza sijui. Sasa unachojua atakielewa. Lakini sasa alipokuja kufungua huyo mbaba huyo akamnyosha kidogo, ila mimi sikupata sana. Yaani nimeumia ndani kwa ndani. Kama mvunjika labda nimvunjike ndani kwa ndani.
Kwa hiyo huyo mzee, huyo dokta wa mifupa amesema kwamba akifunga kama hivyo kuna watu ambao tayari wameshapona ambao amewahudumia yeye.
Kuna kaka mmoja hapo jirani yangu hapo, na yeye alipata ajali hivyo hivyo, alivunjika kabisa ngupu. Na ameponya kwa huyo huyo. Ana kaka mwenyewe anapita kila siku. Na mimi niliponya kwa huyo huyo.
Tangu sasa umepata hiyo ajali ya kutetereka mguu, sijui umevunjika kama hivyo ambavyo inasemekana, mpaka sasa hivi ni muda gani umepita?
Na mwezi mmoja mpaka mwezi huu wa 7 na mwezi mmoja, kwa sababu ajali nimepata mwezi wa 6. Kwa mpaka mwezi 7 na mwezi mmoja.
Pamoja na maelezo haya ya Betina, lakini mama mdogo wa Betina anasema kabla tukio la ajali ambayo amekumbana nayo Betina, alikuwa kwa mpenzi wake ambaye waligombana, na kisa cha kugombana na mpenzi wake huyo ni kwamba alitaka kupekua simu ya Betina, jambo ambalo Betina hakulipenda.
Ndo ikawa nakaga kaga simu yangu, mimi nikaambia nicheza kukaga kaga simu simu yani. Kwa sababu mimi hata simu yake nikikuta iko hapa hata siigusi. Ndo basi asubuhi nilipoamka nikamwambia nani nipe changu mimi niondoke. Hela 20,000. Basi baada ya hapo ndo akanipa, ndo nikapita kwa shangazi kule. Kwa shangazi kule ndo nimefika pale, nimeongeongea, nimekunywa chai asubuhi. Mchana nikapika tukala, sasa ndo saa 12 sasa nikasema shangazi mimi naondoka. Shangazi akaniuliza unaondoka? Unaondoka na pikipiki au bajaji? Nikamwambia nakupanda bajaji, kana ledi. Kwa shangazi sasa kama tuna bajaji pale nyumba jirani pale kuna mkaka bodaboda akupeleke nyumbani. Sema hamna, nakupanda tu bajaji. Kwa hiyo nilipofika sasa mkana ledi pale, yaani kale penye sikufika. Nikasema tanyosha tu koko, nitatembea tu barabara. Nikikutana bakoko mabajaji mabarabarani hayapotei, nitapata tu nitafika nyumbani. Sasa ndo nimefika maeneo ya Kilimanjaro hapo sasa. Sasa ndo nivuke barabara, nivuke ng'ambo ya pili. Tunakutana na matatizo, ndo nikakutana na matatizo kama haya.
Baada ya kuzungumza na Betina hapa na akatuelezea kisa mkasa ambacho kimemtokea mpaka mguu wake ukakutwa na majanga kama hivi. Sasa hivi basi tuweze kuzungumza na bibi yake ambaye ni mlezi wake hapa, tuelezee hali ya Betina inaendeleaje na wana maoni gani kutokana na hivi ambavyo vitu vinamtokea Betina mara kwa mara, mitihani ya mara kwa mara ambayo inamtokea. Kama mara ya kwanza alipata majanga na sasa hivi majanga mengine, naye tusikie nini ambacho anaweza kuzungumza.
Kwa hiyo ilipofika siku ya Ijumaa usiku ndo tunakuja kuambiwa kusema tunapigwa simu kusema huko Beti amegongwa Kilimanjaro hapo na pikipiki, ila amevunjika mguu. Basi tukatoka kule tukaja hapa tukamjulisha mamake usiku kule. Mamake usiku kwenye saa 5 akatoka mpaka Ligula. Kwa kweli nikuta kule nikuta ameshughulikiwa na milazo. Basi sasa asubuhi kutoka kwenda kule nikuta mpata fahamu, nikisalimia ilikuwaje, sema nilikuwa natoka kwa shangazi nenda nyumbani, kunifika Kilimanjaro nivuke barabara ndo kunigonga pikipiki kakaduka kavunjika mguu. Sababu Betina kwa mfano kama angekuwa mtu wa kusema kwamba unasema naye Betina akakuelewa nini anachosema. Unaona? Sisi jinsi tulivyokuwa tunasema michapuko ya kutembea usiku, Betina pumzika kwanza. Sasa kutokana na mitihani uliopitia mikubwa. Angalia unapotembea mchana tu usalama wake ni mdogo. Je, usiku inakuwaje? Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba ni bahati mbaya, aiza Mungu anatuendesha vibaya, hapana. Sababu kama ni sasa hivi mtu unapotoka nyumbani kutembea barabarani usiku saa 4, saa 3, saa 12, Kwa hali kama huyu Beti hawezi kuvuka barabara haraka haraka kwa kweli. Ila sasa madamu Beti toka hapo kama toka kipindi kile anaumwa. Yaani Beti ameenda kufa kama akili kama zimechange. Kwa hiyo unachomwambia wewe sio unachofuata Beti. Ya sasa ndio mambo ya Mungu ndio kama hivyo. Kwa hiyo tuna changamoto tu na Beti kwa kweli. Kwa sisi bibi yake mama yake. Huyu Beti. Atumsikie bibi yake. Nobe mama yake, yani ile kumhudumia hivi mama yake, yani kusema sababu kitu ulichozaa unafanya nini tu. Lakini Beti kwa kweli sio msalaba hata kwa mama yake. Najaribu sisi Beti kukaa naye tunaongea naye. Usikie majibu ni yangu mimi kidogo, naweza nikasema tu hanijibu. Ila bibi yake mkubwa alionza mama yake. Maneno yenye jibu hapo Beti, uwezo ukawa na hamu na Beti. Mama yake ndo amezidi. Sasa na sisi tulikuwa tunamwambia kusema kutembea wewe kama ungekuwa unatembea, mwisho ni saa 12 uwepo nyumbani hapa. Kwa mitihani uliopata ni kubwa. Kali gharama iliyotusaidia ni kubwa. Kwa hiyo tembea wewe unaangalia. Lakini Beti anaweza kaoga maji kabisa kawa matako ni vibaya. Ameoga maji amemaliza Beti. Hana kwa heri na wewe. Hana usema mimi nenda wapi? Angalia ameondoka Alhamisi, mimi nimekuja kuuliza Ijumaa usiku. Yuko wapi? Sema Beti mimi sijui alikoingilia. Tumekuja kupata ajali usiku, sema Beti ameumia Kilimanjaro. Hatujui ameenda wapi. Tulipomuuliza ndio anajibu ligoli nenda kushangazi. Kwa nini Beti alishindwa kutuaga kusema mimi naenda kushangazi? Na shangazi yake akamwambia kusema mimi nimemwambia kwamba tuchukue pikipiki boda boda hapa tukupandisha hapo ende nyumbani. Akasema mimi nataka na lady.
Na mtazamaji wa Khomein TV, tumefikia mwisho kabisa wa mazungumzo yetu ama mahojiano yetu kwa siku hii ya leo hapa nyumbani kwa Betina. Mimi naitwa RAMLA MASALI, endelea kutazama Khomein TV, tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, YouTube pamoja na Facebook kwa jina moja tu la Khomein TV. Tukutane wakati mwingine.